Tukio hili. Tukiwa hapa wakati mkuu wa mkoa anaongea na kutoa shukrani na pongezi ambazo sote kwa kweli tunaungana naye. Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Kufurahi nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza waziri wa mambo ya ndani baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi kwa maelekezo yake, na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, niendelee kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Kagera ukiongozwa na Mheshimiwa Chalamila, kamati za ulinzi na usalama za ngazi ya mkoa na wilaya ya Bukoba, vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania likiwemo, polisi, usalama wa taifa, uhamiaji na jeshi letu la zimamoto, taasisi mbalimbali za serikali, skauti wakiwemo, shirika la Msalaba Mwekundu likiwemo, watumishi wa uwanja wa ndege, madaktari na wauguzi, Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mheshimiwa Buhia ambaye amekuwepo toka ajali kutokea wakati wote mpaka jana usiku, na huku vijana wamoja vijana wakishughulika